Wakati tunaelekea kwenye wiki ya sayansi na ubunifu, shule ya Buruhani Primary na Sekondari wameweza kuadhimisha vizuri wiki hii ya sayansi na ubunifu. Kama tunavyoona ndani, wanafunzi wameweza kujitahidi kuandaa vitu vya kisayansi vya mbalimbali kutokana na uwezo wa wanafunzi wao. Na kwa kitendo hichi inawafanya watoto wanakuwa wabunifu, lakini pia watoto wanakuwa wanajifunza kwa vitendo badala kwa nadharia tu. Inawajenga hata wanapofika kwenye mitihani wanaweza kujibu maswali vizuri kwa sababu wanakuwa wanakifahamu kitu kwa vitendo. Hivyo rai yangu kwa wazazi na shule nyingine, walimu pamoja na wazazi washirikiane kuwajenga watoto kwenye sayansi zaidi, kwa sababu tunaelekea kwenye uchumi wa sayansi. Hivyo tunatakiwa kuwajenga watoto waweze kumudu uchumi huo wa sayansi tongea wakiwa kwenye level ya chini kuanzia awali mpaka vyuo vikuu.
Siku ya leo tunaazimisha maonyesho ya science kwa sababu katika shule yetu tuna club tofauti tofauti za masomo. Tuna club ya science, tuna club ya English, tuna club ya art. Sasa katika hizo club tunafanya activities mbalimbali. Mojawapo ni kuwafundisha watoto namna ya kusolve different problems, na pia tunawafundisha watoto namna ya kutengeneza models kwa kutumia materials ambazo ziko available nyumbani. Kwa hiyo siku ya leo tumeiazimisha ili kuonyesha na kuwapongeza watoto wetu kwa kile ambacho wanakifanya, kwa sababu kama walimu tunafanya kazi kubwa, tunawaelewesha watoto, tunawafundisha namna ya kutengeneza projects, na leo wametuonyesha projects zao, tunazi appreciate na tumejaribu kualika watu mbalimbali ili kuja kuona kitu ambacho tunafanya Burhani. Tunaomba kiwe mfano kwa mashule mengine, na wanaweza pia kuja kuangalia projects zetu. Ziko siku ya leo, kesho pia tutakuwepo kwa ajili ya kuonyesha nini tunafanya Burhani.
Kama unavyojua, ulimwengu wa sasa ni wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunawavutia watoto kusoma haya masomo, lakini haitoshi tu kwa nadharia, lakini lazima kuwe kuna vitendo ambavyo vinawawezesha wao kuhamasika zaidi katika kusoma haya masomo. Kwa hiyo ndio maana tunafanya project mbalimbali kama inavyoonekana. Kwa hiyo ni sehemu ya ufundishaji wetu na ni sehemu pia ya activities au shughuli ambazo tunazifanya tukiwa Buruhani sekondari na shule ya msingi pia. Wito kwa wazazi ni kuwahamasisha watoto waweze kupenda haya masomo ya sayansi kwa kuwaruhusu na kuwachangia zile gharama za kutengeneza project mbalimbali ili waweze kuonyesha ule uwezo wao na ile potential ambazo wanazo. Kwa hiyo hiyo itasaidia pia kuweza kuwa motivate, lakini hata kule nyumbani wanapofanya project waweze pia kuwasapoti ili waweze kufikia malengo yao, kwa sababu watoto nao wana ndoto mbalimbali na wanatamani kufika sehemu fulani katika maisha. Kwa hiyo kupitia kuwahamasisha na kuwawezesha katika project itawasaidia na itawachangia kufika mbali sana.
Science ni miongoni mwa masomo ambaye inaweza kushtua ubongo wa mwanafunzi, kwa sababu science inahitaji work hard, yani science inahitaji ubunifu. Sasa hata kwenye mtihani umekutana na swali ambalo hulijui, lakini wewe ushafanya project zako, umemaliza mambo yako. Kwa hiyo ule ubunifu wako uliotumia kutengeneza project hizi inaweza kukusaidia kujibu maswali kwenye mtihani. Watu wengi wanaogopa kwa science ni ngumu nini, lakini science inahitaji tu ubunifu. Ni rahisi sana, tunaweza hata kwenye Afrika yetu hakuna viwanda vikubwa. Sasa wanafunzi wakiendeleza sayansi na teknolojia, tunaweza kujenga viwanda vikubwa ambayo Tanzania ikajulikana dunia nzima. Kama vile tunaweza kupromote ndege ama submarine, ambayo vitu vingi ambayo inaweza kutambulisha Tanzania dunia nzima.
Siku ya sayansi inamotisha wanafunzi kuwa na ubunifu. Kwa hiyo naamini kila shule lazima iwe na hii siku ya sayansi ili wanafunzi wengi wa sayansi waweze kuwa na ubunifu na kutusaidia kwenye kujibu mtihani na kupata kazi zitazotusaidia.
Wanafunzi wanabuni vitu mbalimbali ili kujipima akili yao iko vipi katika usayansi. Ni faida kwa sababu inawajenga wanafunzi kutokwenda sehemu mbalimbali ambazo hazina faida kwao. Inawafanya wakae nyumbani wabuni vitu mbalimbali ili waweze kuwasaidia kwa baadaye.
Na ni nzuri sana, inaweza kuwasaidia.
Leo kuna exhibition hapa tunafanya kuhusu sayansi. Tunawashauri wazazi waje waangalie vitu tunavyobuni katika shule yetu hii ya Burhani.